Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja humjaribu hapa hapa duniani, ili mwanadamu huyu, mja huyu, ageuke arudi kwa Mola wake, aione njia. Kwa hiyo unapojaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka yeye humjaribu mja wake kwa lolote lile, hapangiwi mtihani wala wewe huchagui mtihani kwamba mimi mtihani yangu uwe huu, nataka mtihani nipewe kwenye jambo hili. Hakuna anayechagua mtihani, unajaribiwa. Na wengi katika wenye kujaribiwa wanafeli. Sasa wewe usiwe katika wenye kufeli. Allah akikupa mtihani, jambo la kwanza kabisa ambayo ni ishara nzuri ni wewe kukiri kwamba huu ni mtihani nimepewa na Allah Jalla wa Ala. Ukishajua kwamba huu ni mtihani, sasa watakiwa ujipange, utakabiliana nao vipi, na hiyo vipi iwe ni kwa namna kwamba isiwe kwa namna ambayo itamuudhi Allah Jalla wa Ala, iwe ni kwa namna ambayo itamridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijifanya kisoi, ukajifanya wewe msusuavu, wajifanya huelewi majaribio na mitihani yote inayokusibu, bado wajifanya wewe uko madhubuti, waendelea kwa hali ulionayo, wala huonyeshi mabadiliko, huwezi kushindana na Allah Jalla wa Ala. Utahamishiwa namna nyingine, na hapo ndipo utakapoangamia. Nasallallahu ta'ala an yahfadhana wa iyyakum. Hii ndiyo sunnatullahi kwa waja wake, na ndio maana ukisoma pia aya katika suratul A'raf aya 94 na 95, Allah anasema wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadarra'un, hatukumtuma mtume yoyote kumpeleka kwenye kijiji chochote isipokuwa watu wake tuliwaadhibu sisi kwa njaa na maradhi, huenda wao wakanyenyekea kwa Mola wao. Thumma badalna makana as-sayyi'ati alhasanata hatta afau, kisha tukawabadilishia pale mahali pa ubaya, pale mahali penye maradhi au mahali penye njaa, tukayabadilisha yale maradhi au ile njaa, tukawaletea wema, tukawaletea nafuu ya maisha, uzuri wa maisha, pesa zinamiminika, watu wanaishi kwa raha, wanafanya wanaoyataka. Badalna makana as-sayyi'ati alhasanata hatta afau, mpaka walipokithiri sasa wakawa wengi, ikawa mali zimekuwa nyingi, wao wamekuwa wengi. Waqalu qad massa abaana ad-dharra'u wal-ba'sa, na wakawa sasa wanatoa story, wazazi wetu yaliwapata wao matatizo, njaa na maradhi, waliishi maisha magumu sana wazazi wetu, sisi alhamdulillah. Ikawa wao hujisifu kwa raha zile. Akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun, tuliwaadhibu kwa ghafla tu na hali ya kuwa wao hawatambui. Kwa hiyo siku zote baada ya hiyo dhiki ulionao, kwa matumaini, baada ya dhiki faraja, na huku wewe umesimama kwenye jambo la kumuudhi Allah jalla waala, kweli faraja hiyo inaweza ikaja, lakini ndiyo adhabu imekaribia ya Allah.